Zaidi kuhusiana na bajeti ya hapo jana. Atakuwa anatueleza mengi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo usicheze mbali, hii ni Biblia Husema Broadcasting, tupate kuelewa tu kuhusiana na yale ambayo rais aliweza kuelezea hapo jana. Kwa hiyo basi naona naweza mpata pale. Halo Bwana Suba Churchil,
Yes, naam.
habari ya leo?
Salama sana.
Pole, najua uko na very busy schedule, lakini basi nimekutafuta asubuhi ya leo angalau tusemezane mawili matatu.
Asante, karibu.
Naam. Jana kutokana na hotuba ambayo ilitolewa Mashujaa Day, nilikuwa nataka tu uchanganuzi kidogo tupate kuelewa kuhusiana na yale ambayo aliweza kusemwa. Je, ni yepi? Kuna benefits, kuna pahala ambapo pa kuumia kutokana na hotuba hiyo, kafyu imemalizwa. Sijui maoni yako yepi, labda uchanganuzi tu kiujumla kwanza.
Kwanza kabisa ningetaka kusema kwamba hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta iliangazia masuala muhimu ambayo yalikuwa yanakera wananchi wa Kenya. Unakumbuka kwamba kabla kufikia tarehe 20 ambayo ndio siku ya kusherekea mashujaa wetu, kulikuwa na shinikizo kadha wa kadha ili rais aweze kutoa ujumbe kuhusu jinsi uchumi itafufuliwa, na ninadhania kwamba kwa njia moja au nyingine aliweza kutoa hotuba ambayo iliweza kufurahisha kila sehemu ya uchumi, wachukuzi, wana hoteli.
Naam.
Unakumbuka kwamba kumekuwa na shinikizo ya wale ambao wanaendesha vilabu vya vileo na kadhalika na mahali ya kujiburudisha. Kwa hivyo kwa kifupi ningetaka kusema kwamba rais alikuwa pamoja na Wakenya ambao wamekuwa wakililia kwamba tangu kutangazwa kwa curfew ambayo imekuwa ikiendelea kuanzia mwezi wa 3 mwaka uliopita hadi wa sasa, kuna wale ambao wameumia sana kiuchumi, kuna Wakenya wamepoteza ajira, na kwa hivyo niliona jinsi Wakenya walifurahia kwa kuwa sasa wataweza kujitafutia riziki, labda wale ambao walikuwa wamesimamishwa kazi ama wamefutwa watapata nafasi kutokana na ajira ambazo zitatokana na kufunguliwa kwa uchumi.
Naam. Naam. Na pengine labda kuna maeneo kadha wa kadha of course kama vile elimu aliweka bilioni 8 kwa vijana bilioni 10 na kadhalika. Vile vile pia akaongea kuhusiana na hali ya umeme. Sijui maoni yako yepi kwamba kuna by 24th December angalau umeme uko umerudi chini.
Ndiyo, ni ukweli kwamba rais alihakikisha kwamba ameguzia sehemu muhimu ya uchumi.
Ndio.
Unakumbuka kwamba alitangaza pesa kiasi mzuri ya kuweza kufufua ukulima wa sukari, miwa na kadhalika, majani chai, kahawa, na hata akaweza kuwatambua kwamba kuna wale ambao wanaishi katika sehemu tambarare ambazo wameweza kupoteza mifugo kutokana na kiangazi ambayo haijawahi kutazamiwa hapa nchini kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri kwa njia moja au nyingine, ikiwa hatua ambazo rais alitangaza zitatekelezwa na hela hizo ambazo aliweza kutangaza zitapeanwa kwa kila idara, nafikiria kwamba Kenya kufikia Disemba huenda ikawa inazungumza masuala tofauti, na tayari rais mwenyewe aliweza kutambua kwamba tayari kuna dalili kwamba uchumi inafufuka, na ikiwa wataweza kurudisha gharama ya umeme chini, kwa sababu umeme ndio inatumiwa katika manufacturing katika kila sehemu, hata katika nyumba, bei ya gesi, bei ya petroli na kadhalika, ambayo yanatumika katika factory ambazo zinaunda vitu. Kwa hivyo ninadhania kwamba rais aliweza kuguzia roho ya kila Mkenya wakati alitoa hotuba wake wa mwisho katika sherehe ya Mashujaa. Of course bado tunatarajia kwamba itakapofika mwisho wa mwaka ataongoza nchi katika kuadhimisha sherehe ya Jamhuri Day mwaka ujao pia, lakini hii ndio ilikuwa siku ya mwisho yake kuongoza taifa katika Mashujaa Day.
Naam. Na kuhusu swala hili la wale ambao wamekopa milioni 5 na chini, labda ukielezea kidogo kwa yule mwenye haelewi apate kuelewa vizuri.
Kile alivyotangaza ni kwamba kwa sasa hivi Wakenya ambao hawakuweza kulipia madeni ambao walikuwa wamekopa.
Naam.
Unajua kuna hii idara ambayo inaorodhesha wale ambao wameshindwa kulipa deni wakati inayofaa.
CRB. Yes.
Ukisoma magazeti utaona bidhaa kadha wa kadha ambazo zimeorodheshwa na mabenki wanauza, maauctioneers na kadhalika. Na hiyo ni dalili ya kwamba Wakenya wengi kwa sababu ya kufinyika kwa uchumi hawakuweza kutimiza majukumu yao ya kulipa madeni ambayo walikuwa wamekopa. Karibu kila Mkenya kuna deni kwa M-Shwari, kwa Fuliza na kadhalika. Hata ule Mkenya mdogo ambaye kazi yake ni kutafuta ya kukula ya siku hiyo. Kwa hivyo itakuwa afueni sana kwa Wakenya ambao walikuwa na deni kiasi hizo, kwa sababu itawawezesha sasa kurudi kukopa, kwa sababu ikiwa majina yao yatakuwa katika Credit Reference Bureau, inamaanisha kwamba ni watu kwa sasa hivi hawezi wakapata mkopo. Kwa hivyo nadhania ni hiyo pia itachangia pakubwa sana, kwa sababu Wakenya hao ambao watakuwa wanahusika na madeni madogo kama hayo wataweza sasa kurudi kwa maajenti hao ambao wanakopa pesa na kadhalika. Kwa hivyo hayo yote tisa ni masuala muhimu sana ambayo yatasaidia kupiga jeki Wakenya ambao walikuwa wamesoroteka kiuchumi kiasi ya kwamba wangeweza kupata mikopo.
Naam. Na pengine labda kuhusiana na swala hili ambapo rais kwa kuangalia vizuri ni kama ilikuwa very intentional kwamba aliavoid kuongea juu ya siasa. Sijui wasemaje kuhusiana na swala hilo.
Ilikuwa ni swala nyeti sana kwa sababu nakumbuka ile story ilipewa kipaumbele magazeti nyingi za jana, ni kwamba hivi majuzi haswa naibu wa rais amekuwa akirusha cheche ya maneno akisema kwamba rais na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wote wamemsaliti kwa sababu amewahi hapo awali kuwasaidia kuingia uongozini na kuchukua nyadhifa kubwa kubwa katika serikali.
Naam.
Kwa hivyo rais alicheza kivyake,
Kiyeye. Alicheza kiyeye.
alicheza kiyeye kweli kweli, kwa sababu alijiepusha kabisa na masuala ya kisiasa. Of course alijua kwamba nafasi kama hiyo, na uliona jinsi aliyekuwa makamu wa rais Raila Odinga pamoja na makamu wa rais walichukua nafasi hiyo kujaribu kuimarisha kisiasa, lakini rais alikwepa hayo yote na akaangazia masuala ambayo yanahusu Wakenya na ambayo ni masuala ya kitaifa. Kwa hivyo jana alicheza kiyeye kama statesman ambaye anahesabu muda ambayo imebakia na akahakikisha kwamba amezingatia tu yale ambayo anatarajia kutekeleza. Pia akakumbusha Wakenya yale ambayo ametekeleza na akasema kwamba hakuna rais taifa hili ambalo limeweza kusimamia ujenzi wa barabara ile kiasi ameweza kujenga wakati amekuwa mamlakani.
Naam. Na pengine labda kwa speeches za Deputy President, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, rais ambaye alikuwa mgeni mheshimiwa, pengine lolote ambalo labda ulicapture pale la kuweza kumjuza labda Mkenya.
Ndio. Nafikiria kwamba kile kilifanyika ni kwamba of course kwa sasa hivi kuna watu wengi wanatafuta kiti cha rais itakapofika tarehe 8 mwezi wa tarehe 8 mwaka ujao. Lakini kwa sasa hivi huenda kuna farasi mbili ambao ndio vigogo wanapigania urais. Kuna wengine ambao of course wametangaza, lakini kwa sasa hivi kile kilichotokeza wazi ni kwamba kinyang'anyiro ya urais itakapofika mwaka ujao ni baina ya aliyekuwa makamu wa rais aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga na makamu wa rais William Ruto. Na nafikiria kila mmoja labda kwa sababu ya walijua kwamba watajaribu kuonyesha ni nani mbabe katika eneo ambao sherehe hiyo ilifanyika. Nafikiri kila mmoja wao alitoka ikiwa ameridhika kwamba ameweza kutoa cheche za maneno ambayo ilikuwa ni nia yao ni kuimarisha juhudi zao za kupata kura zaidi katika Mlima Kenya.
Naam. Na pengine labda jambo lolote tu ambalo labda ungependa kuangazia maybe kabla tuweze kumalizia.
Jambo ambalo ningetaka kuangazia na nikuongezea na ninaongezea nikilenga Wakenya kwamba hii uhuru ambayo tumepewa, kuondolewa kwa curfew, Wakenya sasa wana jukumu la kuhakikisha kwamba wao wenyewe kwanza kabisa wameendea chanjo, kwa sababu ikiwa watu watakuwa wanatangamana katika vilabu, hakuna kuzuiliwa kuingia katika hoteli hata saa yoyote.
Naam. Yes.
Ni jukumu sasa la kila Mkenya kuhakikisha kwamba amejitahidi kupata chanjo, ameendelea kuvaa maski wakati ako nje ya nyumba yake na kadhalika, ili tusiwe na nafasi nyingine ya kurejea ile hali ambayo rais aliweza kututoa jana, kwa sababu umeweza kuona nchi zingine hata za ng'ambo, nchi nyingi ambazo zimeweza kuondoa vikwazo kama curfew na kadhalika. Kuna wakati kumekuwa na ongezeko la kuambukizana COVID-19 19 na kiasi ya kwamba wameweza kurejea ile hali ya curfew na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa Wakenya kwa kweli wanazingatia kwamba ni muhimu kufungua uchumi, basi lazima kila mmoja wetu achukue jukumu la kuhakikisha kwamba amejiepusha na kuambukiza na kuambukizana COVID-19.
Naam.
Ndio.
Asante. Your parting, na labda kuhusiana na swala la uandikishaji wa watu wa kupiga kura, labda najua hatuwezi maliza bila kuongea juu ya hilo kidogo. Wakenya wamejitokeza kwa kiwango cha chini, sijui kwa nini, lakini labda waweza semaje kama kuchanganua swala hilo?
Nafikiri hatuwezi sema ni Wakenya. Kuna watu fulani ambao wanatajetiwa na hii shinikizo ya kujiandikisha kama ni wale ambao hawajawahi kupiga kura. Na kulingana na IEBC na wadadisi ambao wanahusika na mambo ya idadi ya watu ambao wameongezeka katika ambao wamefikisha miaka ya 18, ni kwamba ni mamilioni ya watu, lakini tunapotoa nafasi kama ile tunatoa, kama ile imetolewa na IEBC, ni jambo la kuhuzunisha kwamba Wakenya wanaohusika hawajatokea kwa idadi ambayo inafaa.
Naam.
Na unakumbuka Wakenya mara nyingi ni watu wa dakika la mwisho. Utasikia baadaye wakisema oh, tuongezee muda. Lakini tayari kuna watu ambao wameajiriwa kama maklaki, wanapokea pesa ama wanahesabiwa pesa kwa sababu wanastahili wawe wanaendelea kuandikisha watu. Sasa ikiwa watakaa bila kufanya hiyo kazi na baadaye Wakenya waanze kulilia kwamba muda iongezwe na kadhalika, nafikiri hiyo sio kuwajibika. Uwajibikaji inamaanisha kwamba sisi kama wananchi, kabla hatujakodolea kidole wale ambao wako serikalini na uongozini kwamba waajibike, ni jukumu letu pia sisi tuwajibike na tutambue kwamba tayari pesa ya umma inatumika, kuna watu wameajiriwa wanangojea Wakenya ambao wamefikisha miaka 18 ili wajiandikishe kama wapiga kura. Nafikiri ni jukumu letu sisi wote, sio tu kulalamika kwamba oh, hata tukipiga kura hakuna kitu watatufanyia. Ni muhimu upige kura kwanza ndio ulalamike, kwa sababu lalama yako haitasikika ikiwa haukuwajibika na hukuchangia katika uchaguzi ama uteuzi wa viongozi ambao watashika mamlaka kuanzia mwaka wa 2022.
Naam.
Ndio.
Asante sana. Parting shot yako napomalizia.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana. Twashukuru Bwana Suba Churchil.
Asante sana, karibu tena.
Aya, bila shaka kwa njia ya simu tumempata vizuri sana Bwana Suba Churchil ambaye tumeweza kusemezana naye, ametujuza kidogo kuhusiana na hotuba ya hapo jana na sherehe kwa ujumla ya hapo jana. Na hivyo basi, mpendwa msikilizaji, tunashukuru sana kwa yeye kutufahamisha hayo yote, na bila shaka pia nami nikupe fursa baada ya muda usiokuwa mrefu uweze nawe kusemezana nami lipi liweza kushika zaidi, likukwachu sana, vijana wanasema kukwachu sana katika masuala hayo, yaani lipi ambalo basi liweza kuguza zaidi, waweze kulikumbuka zaidi. Kwa hiyo basi ni baada ya muda usio mrefu niruhusu ninywe kikombe cha maji hapa, alafu nirejee tukiendelea zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.